Naitwa Mkadamu Mkadamu, kamishna msaidizi wa Jeshi la Polisi, ni afisa mnadhimu wa kikosi cha usalama barabarani nchini. Kilichotuleta sio Arusha tu, lakini ni kanda yote ya kaskazini. Tumetoka Dar es Salaam, tumepita Pwani, tumekwenda Tanga, tumepita Kilimanjaro, tuko Arusha, tutaenda na Manyara. Ni mpango kazi ambao kikosi unajipangia wa kwamba kila mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka basi tutoke maofisini tushirikiane na ma-RTOs wa mikoa husika. Maafisa makao makuu tunajigawa kimaeneo katika barabara zote nchini. Mimi na wasaidizi wangu tumepangwa upande huu wa barabara za kaskazini. Lengo, tunatambua kwamba katika miaka ya nyuma, mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka, ajali za barabarani zilikuwa nyingi. Sasa mpango mkakati wa kikosi ni kwamba lazima ajali zipungue kama ambavyo serikali kuu inataka. Kwa hiyo tulivyojipangia hivi, tumeona kwamba lazima tushirikiane na ma-RTO kupunguza hizi ajali. Tunatambua kwamba ajali nyingi za barabarani zinasababishwa na makosa hatarishi. Miongoni mwa makosa hatarishi ni mwendo kasi. Madereva wetu hawa wa mabasi wanakwenda mwendo kasi, hususan katika kipindi hiki ambacho kinakuwa na abiria wengi. Lakini pia wamekuwa na uzembe wa kuovertake maeneo ambayo hawaruhusiwi. Pia kwa sababu ya kukimbilia abiria wanasahau kwamba vivuko vya waenda kwa miguu ni haki ya mtembea kwa miguu. Kwa hiyo ni masuala ambayo tunapita kuyakagua, lakini tunapita kuyasimamia. Madereva wetu katika kipindi hichi cha sherehe wamekuwa wanajihusisha na vitendo vya ulevi. Pia hivi kama ulivyotuona hapa, tumechukua vipimo vya madereva kama watano sita hivi kama sampling, kwa kuchagua huyu na huyu na huyu, kuonyesha kwamba kwa namna gani wanafuata taratibu za usalama barabarani. Lakini pia kuna deni la serikali. Madereva wanapowajibishwa barabarani wanatakiwa walipe wenyewe, wamepewa siku 7, lakini mara nyingi Watanzania hatuna utamaduni wa kufuata sheria bila ya kulazimishana. Kupitia safari zetu hizi, kupitia doria zetu hizi katika barabara kuu, pia hili tunalisisitiza, lakini pia tunafanya ukaguzi kwa wao madereva ambao wanadaiwa kwa kutumia leseni zao na namba zao za gari. Kwenye stendi nimegundua kwamba stendi ya Arusha ni ndogo sana kwa kuzingatia mahitaji ya mkoa huu. Stendi hii inapaswa itafutiwe mahala ambapo inalingana na ukubwa wa mkoa. Lakini pia madereva wana utamaduni wa kuwa na sare. Hayo nimeyakuta kwamba madereva wa Arusha hawana sare, lakini mambo mengine yote askari wetu wanajitahidi kusimamia, wanaamka alfajiri, wanalala usiku kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa abiria na mali zao.
Jina naitwa Mary Cloud Kipesha, Assistant Commissioner of Police. Baada ya afande kufika na yeye mwenyewe amejionea, tumejipanga vizuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunamaliza mwaka vizuri na tunasherehekea vizuri, watu wote wa Arusha wanasherehekea vizuri sikukuu za Krismasi, mwaka mpya. Tumejipanga kwa kutoa elimu. Tumeshaanza siku nyingi kutoa elimu na pia tulikuwa tunashirikiana na mabalozi wa usalama barabarani. Tulianza na paza sauti, lakini leo tumefanya kuizindua rasmi baada ya afande kufika, tumeizindua rasmi japo kwamba tumeshaanza muda mrefu huko nyuma. Lakini kwa sababu afande ameshaelezea mambo ambayo tumekaa tunayasisitiza ambayo ni kuzuia ajali zisitokee mkoa huu wa Arusha, ili kuhakikisha kwamba kipindi chote hiki kinapita kusiwe na ajali, na mwakani tunapoanza mwaka mpya pia tusiwe na ajali, kwa sababu Arusha bila ajali inawezekana. Na wale wote ambao watakuwa wanakaidi au wanafanya uzembe, tutawakamata, tutawafikisha mahakamani, lakini pia tutafungia leseni zao za uendeshaji wa vyombo vya moto, kwa sababu uzembe wa dakika moja au uzembe wa nukta moja unaweza ukaleta madhara makubwa. Unaweza ukaleta vifo, unaweza ukaleta majeruhi mabaya ya watu kuvunjika viungo, lakini pia unaleta uharibifu wa vyombo hivi tunavyovitumia. Kwa hiyo kuondoa yote hayo, wananchi wote wanatakiwa wafuate taratibu, wafuate sheria ili tuhakikishe kwamba watu wanatoka sehemu moja salama na kufika sehemu wanaotakiwa kufika salama, awe mtembea kwa miguu au awe mtumia wa chombo cha moto.
Bakari Raibu Msangi ni mwenyekiti wa mabalozi wa usalama barabarani mkoa wa Arusha. Leo tuko hapa tunashirikiana na jeshi la polisi pamoja na LATRA kama mabalozi kuhakikisha kwamba tunafanya operation ya abiria paza sauti. Hii abiria paza sauti Ni system ambayo tumeipanga pamoja na jeshi la polisi, tunaifanya kila mwaka, mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka na katikati ya mwaka, kuhakikisha kwamba tunawakumbusha abiria mambo yao ya muhimu na haki zao za msingi. Kwa hiyo leo tumefanya jambo hili na tutaendelea nalo kulifanya katika wiki hii nzima mpaka katikati ya mwezi wa pili, kuhakikisha kwamba abiria wanaelewa haki zao za msingi. Lakini kitu cha kusisitiza zaidi ni kwa madereva kuwa makini wanapokuwa barabarani. Swala la kuendesha vyombo vya moto kwa spidi isiyofaa, swala la kuovertake ambapo hapafai, swala la kuhakikisha kwamba kila jambo la usalama na sheria zote za usalama barabarani zinakwenda vizuri. Na ndio maana umetuona leo tuko hapa, tumeamka, tunakimbizana ili kuhakikisha kwamba abiria wanajua haki zao na mambo yote ya msingi ya kuhakikisha kwamba wanajilinda wenyewe binafsi, lakini pia wanalinda na mali zao.
Kipindi hichi ni kipindi naona kama vile kidogo watu wamebanwa kidogo na mambo ya shule, watoto kwenda shule. Kwa hiyo lazima hata kule kusafiri safiri watu kidogo wanapunguza. Sasa hivi kwa kweli hali ni ngumu sana, pesa yani imebanwa sana. Inawezekana ikachangia, alafu na hali ya uchumi ilivyo. Kwa hiyo kila mtu lazima atulize kichwa kupambana na hali halisi ya kimaisha sasa hivi.